Mara sijui misuli imekaza, viungo vinamuuma, anakaukiwa damu. Mtoto huyu kila siku anaumwa, analazwa, haendi shule. Rais Samia ametuwezesha, tumeanza kutoa huduma ya kupandikiza uloto, bone marrow transplant. Tumefanya katika kipindi cha miaka 3 watu takriban 25 wakiwemo watoto. Maana yake watoto hawa wamepimwa na kuthibitisha kwamba hawaugui tena ugonjwa wa sickle cell. Huyu ndio Rais Samia Suluhu Hassan. Akiahidi anatekeleza kwa sababu anaguswa. Kuna Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa wote Dodoma. Yule mtoto anakuambia nilikuwa naumwa, naumwa, shule naenda miezi 3 4. Sasa hivi mtoto yule anaenda shule muda wote. Kwa kweli tunapaswa kumpongeza na kumshukuru rais wetu. Lakini pamoja na kusambaza, kupanua huduma za matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi kwa ajili ya Watanzania. Wenzetu wanatamani, wanasema sasa kwa nini tuende India? Kumbe mambo mazuri yako Tanzania. Kwa nini tuende Uturuki? Mheshimiwa Waziri Mkuu, saa nyingine nitakutumia picha, kuna watu hawaoni. Hata huko nje tunakoenda India, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni hospitali za private, hospitali binafsi. Tanzania mapinduzi haya yanatokea ndani ya hospitali za serikali. Unajua saa nyingine hatujui, tukiona hospitali za umma hao tunaowaenda, mnaweza hata mkakimbia. Lakini tumeona mabadiliko makubwa. Sasa watu wanatoka Malawi, wanatoka Uganda, wanatoka Kenya, wanatoka Zambia, wanatoka Komoro, wanatoka DRC Congo, wanatoka Burundi kuja kutibiwa Tanzania. Na mimi nimewaambia Watanzania, tujiandae kupokea wageni kwa sababu tutapata pia fedha za kigeni, lakini fedha hizi za watu wanaotoka nje ndio tunazitumia sasa kutibu hawa Watanzania wa msamaha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisichukue muda niseme haya yote yamewezekana kwa sababu ya utashi, maono na uzalendo wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana tunaona kwamba tunapiga hatua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuseme sekta ya afya tunatambua unyeti, ukubwa na umuhimu wa sekta ya afya kwa sababu ni sekta ambayo inamgusa kila mtu. Lakini lazima pia tuseme sekta ya afya ni very dynamic. Huwezi kusema nimemaliza.